Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiwa tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili Longa Longa, tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Na hii leo ilikuwa ni siku ambayo imeadhimishwa kote duniani ya lugha ya Kiswahili. Bakari, sijui ulifanya nini leo hii?
Leo nilizungumza na Wakenya kwa kweli kuwaelezea umuhimu wa lugha ya Kiswahili kama nta magundi ya umoja wetu na usalama, udugu wetu na mtagusano wetu.
Aha, na wewe Munene?
Nilipata fursa ya kipekee kufanya mahojiano na VOA Washington. Hata mkisikia Kiswahili changu leo kiko na ung'eng'e kidogo, lakini wanapenda sana lugha ya Kiswahili.
Aha, hebu sasa tuangazie jinsi ambavyo siku hii iliadhimishwa hapa nchini.
Ni matembezi ya kuienzi lugha ya Kiswahili yaliyoteka jiji la Mombasa hii leo. Wanafunzi, viongozi pamoja na wakwasi wa lugha wakijumuika katika maadhimisho ya pili duniani. Mwaka huu mbwembwe za wazee na wakwasi wa lugha wakitumia utamaduni wa Waswahili wakisakata densi katika mji wa kale eneo la Fort Jesus, sehemu inayoendana na chimbuko la Kiswahili nchini.
Ndio lugha ya pekee katika hizo 10 kutoka Afrika. Ni lugha ambayo inatuunganisha, na kitu cha kwanza ambacho kimetuunganisha sisi, imetuunganisha na jamii.
Ni maadhimisho ambayo pia yalikuwa na vyakula vya kipwani kuelezea chimbuko la lugha hii, waliopata kionjo wakipata fursa ya kufahamu maana yake ili kukuza Kiswahili na Uswahili.
Ngisi ni baadhi ya samaki wanaopatikaniwa baharini na nyama yake haina mfupa, ni steki na nyama yake ni tamu sana.
Waziri wa Utalii Penina Malonza aliongoza maadhimisho haya amedokeza kuwa wapo mbioni kuunda jopo ili kuboresha lugha ya Kiswahili.
Kiswahili ni lugha inayozungumzwa na watu wengi Afrika Mashariki na ina uwezo wa kukuza amani, utangamano na maendeleo katika eneo hili.
Jijini Nairobi, wakereketwa na weledi wa lugha ya Kiswahili wamesisitiza umuhimu wa kuipa lugha ya Kiswahili kipaumbele katika matumizi ya kila siku sawa na lugha nyingine ulimwenguni. Waliobobea katika lugha hii pia wakipata fursa ya kukienzi Kiswahili.
Kutambuliwa kwa Kiswahili kunaashiria umuhimu wa lugha hii ulimwenguni katika bara la Afrika na nchini Kenya. Lugha hii imeweza kusambaa kimatumizi na kuwa na zaidi wazungumzaji milioni 2 na kuwa mojawapo wa lugha 10 zinazozungumzwa zaidi ulimwenguni.
Watu zaidi ya milioni 200 wanakadiriwa kuzungumza lugha ya Kiswahili duniani, lugha ambayo wataalamu wanasema itakuwa inaunganisha Waafrika. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.
Naam, tunaomba radhi hapo. Yule mwanadada aliyekuwa anazungumza ni Katibu Roseline Njogu na sio Balozi Anne Wanjohi. Na tukiendelea tu na longa longa kama ilivyo kawaida, kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Kuboboka ni nini haswa?
Ati kuboboka.
Kubomboka Hakuna neno kama hiyo kwa Kiswahili.
ni kama panganga. Kwani ulisomea Kiswahili wapi nani?
Ni kama imeteresa.
Kubonga kitu ambayo hujui.
Unabonga maneno mingi sana.
Ni kutoboka.
Kuongea maneno hayana fahamu.
Kama domokaya hivi.
Kupayuka payuka.
Unashtukia tu maneno hivi hivi ovyo ovyo.
Yaani wasiwasi.
Unaongea kama ufikiri.
Payuka maneno tu.
Ni kupiga makelele.
Sikia kama ni kubomoka hivi.
Kutoanisha kitu iwe mara mbili.
Kubomoka ni kuanguka pa.
Ni mtu wa kuropoka ropoka maneno yasiyo na maana.
Kwa kizungu naweza sema blaba.
Yaani kufyoa, kufyola.
Kujisemea tu bila mpango.
Kutoelewa. Hebu fafanua, fafanua.
Hiyo ni kusema nini kwa Kikamba? Unajua Kikamba iko na yaani kumboka ni
kuboboka ni kunyamba.
Yaani ni kama ni kuomoka hii.
Kuboboka shaka si matusi.
Amejitahidi.
Haya, kuboboka ni nini Bakari?
Kwa kweli ni kuzungumza maneno bila tuo, bila vipimo. Maneno ambayo huna hakika nayo unasema tu na huna hakika na kile unachokizungumzia.
Aha. Munene, mfano.
Na kwa mfano kuna mtu amesema kwamba anajua vile ambavyo mswada wa fedha ulipitishwa. Kwa kusema hivyo ameboboka.
Aha.
Kwa sababu kuna mambo mengine hata kama mlifanya Hustahili kuyasema.
Aha.
Basi.
Lakini kumbuka kwamba kuboboka pia ni kupayuka na kuropoka.
Akuropoka.
Haya, hebu sasa tuingie kwenye shairi.